Katika barua aliyoiandika kwa chama, msajili ameelekeza kwa chama ijaze nafasi zilizo wazi za viongozi ambao awali walikuwa wameteuliwa na kuthibitishwa na Baraza Kuu la tarehe 22 Januari 2025, sambamba na wakurugenzi wa chama ambao waliteuliwa baadaye na vikao vya kamati kuu vilivyofuatia mwezi Februari na tarehe 10, 11 mwezi Machi. Kamati kuu baada ya tafakari ya kina imeamua kwenda mahakamani kwa vile imeshindwa kuiona nia njema ya msajili wa vyama vya siasa katika maamuzi yake aliyoelekeza kwenye barua aliyotupatia, aliyoitoa kama taarifa kwa umma. Kamati kuu imewaelekeza wanasheria wa chama kuwa hadi kufikia Alhamisi tarehe 9 mwezi Juni shauri hili liwe limepelekwa mahakamani, na madai yetu ya msingi ni kwa sababu tumejiridhisha kuwa: moja, msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka ya kutafsiri katiba ya chama kwa namna anavyoona yeye, tofauti na uhalisia. Kwa tunaenda mahakamani kwa sababu msajili amejipa jukumu kama mtafsiri wa katiba yetu, na yeye anajiona ndio anajua nini katiba yetu inazungumza, tofauti na sisi na wanasheria wengine wote wanavyoiona katiba yetu.